Kwa sababu akina Magembe wanaelewa habari ya wokovu, ni watu ambao waliishi kwenye wokovu na wokovu wanauelewa. Lakini nakushauri Magembe, toka katikati yao, kwa sababu makanisa kama TAG, EAGT ni watu ambao walishapoteana, kwa sababu Moses Kulola alipokufa basi kanisa likaribika, wakashtakiana, wakaenda mahakamani, kanisa likavurugika. Sasa hivi wametengana. Ulikuta kabisa hapo zamani walikuwa wanasali wote wanaita AIGT, lakini unakuta kanisa au mchungaji huyu aongei na mchungaji yule, yaani unakuta kabisa ni ushetani. Nataka nikwambie Magembe, unaujua wokovu. Mimi ningekushauri toka TAG, kwa sababu mifumo iliyomo TAG ni kama Waroma. Yaani unakuta mifumo iliyomo TAG ni ya kishetani. Utakaa mule, utapambana kuwabadilisha, lakini hautawabadilisha, kwa sababu mtu usipombadilisha atakubadilisha tu. Hata kama ukipambana kujaribu kuleta sura ya Mungu TAG, bado unajichosha tu. Kwa sababu nini? Biblia ilishaweka wazi kwamba toka katika nyumba iliyoasi, tena mchana kweupe. Hauna haja ya kukaa kwa watu ambao walishaharibika akili. Dunia imejaa wako kwa ajili ya kupata vitu vya ulimwengu, wapate gari, wapate wachumba, wapate mali, wapate sijui watoto. Yaani unakuta kila mtu anayesali, anayeokoka, kila mtu apate vitu hivyo. Biblia inasema uzima wa mtu hauko kwenye vitu. Uzima wako hautakuja kwenye gari, uzima wako hautakuja kwa sababu una nyumba, uzima wako hautakuja kwa sababu una mke, una mume, uzima wako hautakuja kwa sababu una mtoto, uzima wako hautakuja kwa sababu una fedha, uzima wako hautakuja kwa sababu ya kuwa na vitu vya ulimwengu. Nataka nikwambie vyovyote vile, uwe na chochote, uombewe na mtume, nabii, mchungaji wako, upate vitu vya ulimwengu, ubarikiwe. Nataka nikwambie usipoacha dhambi utakufa vibaya. Na kushauri Magembe, toka TAG. Kama unataka ulete uamsho, wewe toka hapo, anzisha kanisa lako.